Siku zote nawaambiaga wanawake kwamba wanawake feminine ma price, sawa eh? Sasa price hiyo vipi? Njoo usome WhatsApp, nafundisha kujua wewe ni price na kupata wale wanaume. Yani unahitajika wewe mwanamke feminine u raise the bar so high for yourself, sawa eh? Kwanza lazima ujipende, tushakaa vile kujipenda. Kingine unatakiwa ujue kwamba wewe ni price. Sasa how price? You need to raise the bar for yourself, sio kwa mtu mwingine, ili uweze kupata mwanamume wa maana ambaye anaweza ku raise that bar. Mimi ni zamani nilipokuwa na date, nilikuwa najionaga niko huku juu, huku juu kabisa. Alafu mwanamume akinitongoza namuona yule kule chini. So hata akinitoa out, huwaga nakaa naye hivi. Namuangalia, namuona, yani namuona kama yuko chini fulani hivi. Je, anaweza kanifikia? Na mwanamume akipata hiyo feeling kwamba mwanamke mbona yuko juu sana, kuna namna ambao anapata, atakuwa stressed enough kukufukuzia, kukufeel secured, kukupa security na kukuonyesha kwamba anaweza kukutekea. Sisi tunaelewana? Ehe. Hii inamfanya mwanamume awe kuna hormone inakuwa released, awe stressed enough kuhusu wewe. Wanaume wanapenda kuwa stressed, asikwambie mtu wala usidanganyike. Kusoma zaidi kuwa mwanamke feminine ni price.
Okay, karibu YouTube, wageni karibuni, ambao sio wageni.
Bonyeza link kwa bio au njoo WhatsApp. Subscribe, karibuni sana. Tunaendelea na darasa letu la mwanamke feminine, feminine nani? Nadhani leo ni siku ya 10 kati ya 10 ndo namalizia. So kuna hiki kitu kipande ambacho nimekiacha kinasema mwanamke feminine ni price, always ni price. So wewe kama mwanamke feminine naweza nikakufundisha, maana naendeleza kile kitu ambacho nimeanzia wapi huko Instagram. Lazima kwanza uwe content na maisha yako. Kwa mfano, wewe ni mama wa nyumbani, sawa? Hapo nyumbani labda obvious umeolewa na watoto, watoto wanaamka asubuhi wanaenda shule. Kazi zako hizo unazozifanya, yani uzipende enough kuwa content nazo, kujitosheleza ni full content. What is content in Kiswahili? Lakini kwanza wewe ujipe priority kabla hujapiga mikazi wewe hapo kwanza, kwa sababu lazima ujipende kwanza wewe, ujue thamani yako, ujue kila kitu kuhusu wewe, and then wewe sasa ndio uweze sasa useme mimi sasa nafanya kazi hii. Kwa sababu usipojua thamani yako wewe utafanya kazi zote mama nyumbani, mwisho wa siku utazeeka, utachoka, utachoka, utaichukia. So inaanza kwanza wewe ujipende kwanza, sawa, na ujue thamani yako. Nishajipenda mimi, nikajua thamani yangu ni hii, na jinsi ya kujua thamani, unataka kujua zaidi, njoo WhatsApp ujifunze jinsi ya kuwa mwanamke feminine ambaye ni price. Sasa hapa ndo tunaweza kutofautisha kati ya mafemale na wanawake feminine. Na ndio maana wewe unakaa unasema, yule dada anaringa, yule dada hapatikani kirahisi, ni kwa sababu ameamua, amejifahamu kwamba yeye ni price. Sawa eh? So mimi kama mama nyumbani najua najipenda na najipenda enough kupenda mazingira yangu. Tushajifunza kuhusu mazingira kwa wanawake feminine wale wanaosoma darasani. So nitakuwa na schedule yangu na ratiba zangu na nini na nini. Nikiamka asubuhi, priority yangu kwanza nitamuomba Mungu, kwa sababu mimi mwanamke feminine spiritual. Nitamuomba Mungu, nitafanyia ibada, nikimaliza nitaanza mimi kujiandaa kwa sababu mimi najipenda. Nikimaliza kujiandaa and then nitaangalia mazingira yangu yananiruhusu kukaa mimi nilivyojiandaa hivi, naruhusu sio naelewa kukaa hivi kwenye mazingira machafu, then kwa sababu nimejipenda kwanza mimi naweza nikatengeneza mazingira yangu yakawa mazuri ili mimi nikae sehemu ambayo, kwa sababu mimi najipenda, nikae sehemu nzuri, sio tunaelewana? Kwa hiyo wewe ukiwa mwanamke ambaye hujipenda, utaamka kwanza utakimbizana na kazi, chichi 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 chichi, hujasali, hujajiangalia, hujajipendezesha, tu, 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 kazi. And then hizo kazi zitakutosha, zitakuchosha mpaka urudi. Sasa ngoja tu nioge nikae. Unachukua nguo yote unavaa. Umeona sasa kuna tofauti kati ya mwanamke anayejipenda na asiyejipenda. Mwanamke anayejua thamani yake yeye ni price na asiye price. Huo ni mfano mdogo tu. Tuingie namba 2. Wewe mwanamke ambaye uko single, naongea na wewe. Umepita barabarani, ua linavutia, mwanamume amekupenda, hajakwambia anakupenda. Amekufuata, amekusalimia, umemjibu vizuri. Tushafundishana, watu wote wana Mungu, tujibu wote vizuri. And then akachukua namba yako. Sisi tunaelewana? Mimi nasemaga kutoa namba sio dhambi. Dhambi ni pale atakapokupigia mkaanza kujibishana. Hapo ndo dhambi inaanza. Kwa sababu kutoa namba, naweza nikakupa namba yako, na naweza nikapokea simu na nisipokee. Sisi tunaelewana? Na nikapokea kwa muda wangu. Kwa sababu ni simu yangu. Kwa hiyo nisiulizwe kuhusu habari za simu yangu. Wewe ulitaka namba nimekupa. Lakini kuna kitu kinaitwa amani ya Kristo ya ndani yangu. Nikikosa amani na wewe sikupi namba ya simu. Lakini nikiona okay, Hii hapa nakupa. Kwa hiyo mwanamume ukipata mwanamke anakupa namba ya uongo, ni labda amekosa amani na wewe. Ni vile ulivyomjia, ni vile alivyosikia ndani mwanamke. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo mwanamume usijisikie vibaya. So wewe mwanamke umechukua kweli, umekubali kugawa namba, mwanamume amekupigia kwa muda sahihi. Nisema muda sahihi, kila mtu ana malengo yake ya kujipenda na kujiona yeye ni price. Mimi nipigie simu mwisho saa 10 jioni, saa 11 nimemaliza. Usinipigie simu saa 12, saa 1, kwa sababu nalala saa 2. Kwa hiyo ukipiga hata kama simu inaita naiona sipokei. Na nikifika asubuhi nikiamka nishajiandaa nikafanya mambo yangu, mimi nasema female, mimi feminine. Nikafanya mambo yangu kila kitu, nikishika simu nikawasha, nafuta miss call, nafuta call nini, calls za jana zote, kwamba nasafisha. Kwa sababu mimi naamkaga usiku, kwa usiku nikiamka, nikichukua simu kama nafanya Hallelujah challenge, nimewasha simu, napo nishashukuru Mungu, nimewasha simu, kabla sijaingia YouTube naingia kwenye call. Nakuta watu wamenipigia, nafuta zile simu zote. Naendelea kusali na lala. Nikiamka asubuhi simu inakuwa kwenye chaji. Nikishika simu, atakayepiga wa kwanza huyo ndo baraka yangu ya kwanza. Sitaki mambo ya jana ulinipigia, hiyo kazi sifanye. Kwa wewe ambaye ulinikosa jana utanipigia. Nipigie ndani ya muda wa kazi, saa 2 mwisho saa 10. Zaidi ya hapo na maisha yangu. Ndio maana nasema ukishajua thamani yako hakuna mtu anayekuzingua, sorry. So huyo bwana akapiga simu, akakuongelesha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ukamueleza kwamba wewe mimi simu mwisho kupokea saa fulani, nalala saa fulani. Wewe hutaki mwisho kumwambia saa fulani, nalala saa 2. Kwa hiyo akipiga saa 2, saa 2 hatapokelewa. Inatosha. So huyu mwanamume akakupasua, akakufukuzia, akakuomba mtoke out. Mmetoka out. Mimi wa zamani sasa, ambaye nilikuwa ni, ambaye ni feminine wa zamani. Nitoka out na mume wangu. Akanihug, mimi simhug. Alafu mimi simpigii simu. Umeniambia unakuja kunichukua saa ngapi? Saa 12. Mimi saa 12 kasoro niko tayari. Sitakupigia simu wewe kukwambia niko tayari. Nitasubiri mpaka saa 12 hujaja. Ninakupa dakika 15 za Yesu Kristo, kwa sababu za kwangu mimi ulishapotea. Hizo ni za Yesu Kristo. Mpaka saa 12 na robo hujaja, hujapiga simu. Mimi naendelea na maisha yangu. Hata kama nimejipodoa, nimependeza, nitatoka, nitajitoa out, nitaenda nitakula na furaha. Yaani wewe hui stress kwangu. Mimi sielewi hizi stress zinatokaga wapi. Sisi tunaelewana? Yaani kwa nini unatengeneza stress kwenye maisha yako? Usitengeneze stress. Unataka kuishi maisha mengi, achana na stress. Tengeneza stress ni wewe. Jielewe kwamba wewe ndo price, wewe ndo unaitafutwa. Kwa hiyo mimi sitakaa nimpigie mwanamume simu, na sikuwahi kukaa kumpigia mwanamume simu. Kwa hiyo mume wangu akanitoa out siku ya kwanza, akataka kunihug. Nikamwambia no, nikampa mkono. Jamani. Nikanyamaza kimya na smile tu. Tukafika dina tukala, hata asingenirudisha nyumbani, ningechukua taxi nikarudi nyumbani. Kwa sababu nina maisha yangu, yeye kaja tu by the way amenikuta. Kwa hiyo nikaenda hotelini huko tulipopelekwa na hela yangu ya kutosha. Na huku nimeacha contact just in case. Nikipiga simu huku nimepigwa au nimefanywa nini. Sasa unatoka kama nani mlevi. Nyumbani hawajui ulipo, ukikanyagwa ukipigwa huko hakuna anayejua. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo tulia. And then huyu mwanamume ananitoa out siku ya kwanza. Nimempa muda wangu maybe 1 hour, 2 hours. Na uwe yani persistence, yani uwe what is persistent? Yani uwe unajielewa, si tuseme kwamba okay tunatoka out saa ngapi? Saa 12. Saa 2 natakiwa, saa 1:30 natakiwa niwe nyumbani. Yaani elewa tu kwamba saa 1:30 natakiwa niwe nyumbani, nimejiandaa saa 2 niwe nimelala. Kwa hiyo ataamua aje saa 11 ili mkae naye mpaka saa 1 akurudishe nyumbani. Sisi tunaelewana? Ehe. Sasa ikifika saa 1 bado mko hotelini, mama inuka nenda. Ili ajue kwamba wewe una msimamo. Shida yako wewe unabebwa sana. Jibebe mwenyewe, wewe ni price. Hey. Mimi nasema ningedate saa hizi nadhani sijui yani ningekuwa mbali sana. Ningepanga wanaume mpaka wangechoka. And then huyo mwanamume wiki ya kwanza ni misimu tu. Chati chati si chati na mtu. Ndio nakueleza wanawake feminine walivyo. Si chati na mtu. Yaani nimechati na wewe mwanamume, una neema, labda kaka yangu, mdogo wangu, ndio nimechati na wewe. Nje ya nyumbani kwetu, au utasubiri sana. Utaniona na post status unacheka, si respondi. Na niko online. Yaani mpaka nijue unataka nini kwangu. Na ukichelewa kuniambia, siku nyingine na kucut off.
Eti ni kichwani mwangu mwenge, kuna mwanamume alinitoa out, kwa hiyo na expect kwamba huyu ndo bwana wangu. Hajakuambia mama mdogo, tulia, hujaambiwa. A man has to be intentional. Mwanamume kutoa out siku hii ya kwanza anajua huyu ndo mke, huyu mimi natumia na chapa na tupa. Ni wewe mwana ma female unatakiwa ukae mkawa kiprice. So price ya kununuliwa na kutupwa, no. Mimi ni wa thamani. Usinichukulie poa. Mimi sio kuchezewa, mimi sio kama wanawake wengine ambao wamejisahau kwamba wao wanatakiwa kuwa ma feminine, sasa wameamua kukaa kuwa ma female na wengine wamekaa kuwa masculine. Umuonyeshe kwamba wewe ni wa tofauti na sio vinginevyo. Kingine ambacho mimi ningetaka kushauri mabinti, vitu vya kuangalia. Cha kwanza cha kuangalia, kwanza nikisema mwanamume awe intentional, nataka nijue kwamba anaweza kuprovide hizi basic needs, hizi vitu vya kawaida. Food, shelter, clothing. Food, shelter, clothing. Mahitaji muhimu ya binadamu: chakula, mavazi, malazi. Chakula, malazi, mavazi. Chakula, malazi, malazi. Food, shelter, clothing. Ana uwezo navyo, achana na kwenda Ulaya, achana sijui na kwenda wapi, achana na magari. Chakula, malazi, mavazi. Kwa sababu wewe mwanamke unayo nyumbani kwenu. Unakula, unalala, alafu unavaa. Huyo mwanamume anakuja kukusumbua, ana uwezo wa kukupatia hivyo vitu. Ndio kitu cha kwanza cha kuangalia kama mwanamke ambaye anaenda kuwa na mwanamume wa kuingia naye kufanya maisha. Sasa wewe unaangalia simu iPhone 16. Mwenzio analala na godoro moja nyumbani na kununulia iPhone 16. Akikuwaka kuweka kwenye nyumba godoro moja unaweza kulalamika. Mbona alinunulia, alichukua mkopo ili ya kuimpress akupate. Wanaume kukufukuzia kupata ni dakika 0 ndio michezo yao. Wewe unatakiwa umuonyeshe kwamba unaweza maisha yangu, mimi ndo price. Sisi tunaelewana. Na kama hawezi mahitaji muhimu ya binadamu hawezi, mama kata kamba, kaa pembeni. Sisi tunaelewana. Yaani huna haja kumwambia, "Hey, unaweza kunitunza? Unaweza kunitunza? Can you afford me? Mimi wa bei mbaya." Ya. Mwanamume ambiwi hivyo. Yuko razi akakope, akaibe, akachinje, aje akuonyeshe kwamba hicho ulichokuwa unadai mimi naweza kukifanya. Lakini kuna namna ya kumuonyesha mwanamume kwamba unaweza kunipatia mahitaji muhimu ya binadamu bila kutumia maneno. Vitendo tu. Mbona wanaelewa? Inakuwa nyinyi watoto mnafeli, mnafeli wapi? Na pia a date. Mwanamume anakuuliza, unapenda kutoka kwenye twende restaurant gani? Huwa unauliza jamani, mimi sijui sasa hivi watoto wetu wa sasa hivi na wajukuu. Mimi ukiniuliza unataka nikutoe wapi? Rotana. Yaani sipindishi. Kwa sababu ndio maisha yangu. Yaani nimesogea sana Kempinski. Nimerudi chini sana Serena. Yaani, nimechelewa sana Ramada. Siendi, bora nikae nyumbani kwangu. Sijaona kuna kufanya nini nyumbani kwangu. Hivyo. So nataka nikutoe wapi out? Rotana, Johari Rotana. Hivyo. Sasa kama hata hawezi chakula cha Rotana shilingi 50,000, anahangaika na mimi kutafuta nini sasa jamani? Yo. Kwa hiyo date yenu iwe kwenye restaurant ambayo we mwanamke mrembo unaipenda. Oh, toa macho tu hapo. Na asipouliza mwambie akusurprise. Sijui tunaelewana? Surprise me. Ata insist, akiinsist mara kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ndo utamwambia. So mimi bila Rotana siendi, no. Wewe mwambie tu surprise me, unataka kunipeleka wapi? Mimi wewe chagua, tunaomba uchague kwa sababu ni first date na napenda kukufurahisha, ndo hapo sasa unachagua. So mimi nataka kwenda Kempinski. So hapo umeshanieleza intentions zako kwamba sasa wewe unataka kuwa mimi niwe girlfriend wako. So utakuwa unanipigia simu na umeshajua mimi nalala saa 2. Siku kanipigia simu nikakuta miss call yako, mimi sitapiga simu. Never. Never. Nitaiona simu nime miss call, then nitatafuta nafasi. Nikiona nafasi ndo naweza kuongea na wewe, nitatuma message. Hello, sorry, nimekuta miss call yako umenipigia. We are done. Hata tukiwa kwenye relationship ya miaka sijui mingapi, miwili sijui mitatu. Maana kwenye relationship kuna honeymoon stage, kuna sijui nini stage, kuna nginja nginja stage. Stage zote mimi sijapiga simu. Wewe hujanioa. Kwa nini lakini? Hatujaoana, tuko kwenye mahusiano. Haya we. Mimi sitakuchase kama mwanamume. Wewe ndio unatakiwa unichase. Kama Yesu aliacha baba yake mbinguni, akaja duniani akanichase. Na mpaka leo mwanamume hujajifunza. Sitachase hata kupiga simu. Baby uko wapi? Yaani ndio hapo watu wanaharibu, baby uko wapi?
Baby sijui nini, mbona uko na wanawake wenzako? Mimi hutapata hiyo kitu ever, never ever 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 never. Sita kuambia hayo mambo. Alafu cha ajabu na cha msingi, hii naona nitaongelea tena kwenye part nyingine kwa sababu ni part A. Kesho Jumapili hivi, leo Ijumaa eh? Oh, mpaka Jumatatu. Okay, Jumatatu tutaongelea jinsi ya leo naongelea price. Sasa tutaongelea kuwa na presence ya mwanamke feminine. Kingine, kwa wale ambao mna date watu wakubwa, hata kama I'm sorry, ni mfalme, tuchukulie tu mfalme, mimi I will never call you ever. Labda kama sasa tunafanya biashara, sio mapenzi. Lakini kama ni mapenzi, mahusiano, kuingia kwenye ndoa, mimi I won't call you ever. Nakupa wewe nafasi ya kuprove yourself kwamba wewe unanistahili kunipata mimi. Upige usipige, roho haiumi, roho haitekereketi, uwe na wanawake usiwe na wanawake, yani wala, kwa sababu mimi nina maisha yangu. Yani wewe umekuja, by the way, umepita, umenikuta mimi, umenipenda, umenitaka, umenifukuzia. Prove to me, hata kama wewe ni mfalme, sisi tunaelewana kwamba you are worthy of having me, hata kama mimi ni raia wa kawaida, hata kama mimi ni chokoraa maskini nashindia ugali na maharage, ni prove to me kwamba wewe unastahili kunipata mimi kama mwanamke feminine ambaye ni price. Sasa hii jeuri wanayo wachache. Yaani nakwambia Tanzania hii, jeuri hii tukisema 100%, 10% tu, 90 hamna. Sasa hajapiga simu, yuko kwenye vikao, mwache mwanamume awe mwanamume afanye kazi zake. Hamna, amejifungia. Sasa kama amejifungia, wewe unataka nini? Wewe mamake mzazi au wewe Mungu umemweka pumzi? Ajifungie, ajichimbie, ajifanye nini, aingie kuzimu, aingie mbinguni, mimi hainihusu. Mimi nachotaka approve kwamba anionyeshe kwamba is he, yani yeye anastahili kunipata regardless yeye ni mfalme. Sisi tunaelewa, nimetumia mfalme kama figure of speech, mengine utaendelea mwenyewe, sawa? Sisi wanawake wote, ma female, ma feminine, ma female masculine, ma masculine female, tunachotaka kwa wanaume ni vitu viwili tu. We want to feel, tunataka kujiona kwamba tuko salama. We want to feel safe. Sawa? Am I safe kwako wewe mwanamume unayenifuata? Je, niko salama? Niko safe? Kitu cha pili ni je, unaweza kuni take care of? Unaweza kuniangalia, unaweza kunitunza? Ni vitu viwili tu. Na wanaume wangejua, wanawake hawana mambo mengi. Ni hivyo tu viwili. Sasa wewe ukikaa hapo, mama, tangu nimeongea naye wiki iliyopita, hajanipigia tena, ameniacha hajaniacha. Mbona simuelewi? Atumi message, apige simu, oh. Hebu mje WhatsApp msome bwana we. Sasa kusubscribe leo na umauma leo Ijumaa. Na umauma kwa sina changamko kama siku zote. Sina vibe. Please subscribe, like, comment na share. Namba yangu ya WhatsApp hii hapa, njoo usome jinsi ya kuwa mwanamke price. Ehe, ukiacha hayo makorokocho yako au sijui umetupiwa na kuzimu, uje kwanza upeleke kwa mchungaji akuombee, atoe hayo maroho, nafsi yako irudishwe kwanza kwenye mwili wako, maana naona imekamatwa sehemu. And then uwe binadamu ambaye Mungu anamtaka uwe, aliyekuumba tangu bustani ya Eden. Ndio anavyotaka mafeminine wake wawe, warembo wake wawe. Sasa hii kitu kidogo, wewe, au maisha yako mbona ni mengi sana? Waza kuna kumwazia mtu mwingine. Wewe huna Mungu wewe wa kumuomba? Mtu mwenyewe hajakwambia anataka nini kwako, kakupigia kudanganya danganya. Aliniambia tu lakini naona amenionyesha kwamba ananipenda. Amekwambia. Sisi tunaelewana? Amekwambia. Sawa? Amekwambia, amekuonyesha kwamba anakupenda kwa kitu kipi? Kwa kununulia iPhone, kwa kununulia BMW. Yaani material things kwa wanaume ni vitu vya, yani vitu ambavyo ni chap chap. Ni kama sisi wanawake sisi tuseme nini kwetu ni chap chap. Sisi tunaelewana eh? Ehe, kuna vitu vingi vya kusema lakini siruhusiwi kusema hapa. Kwa hiyo usimpime mwanamume kwa material things ever. Ni kama wanaume niwaambie usipime wanawake kwa kitu fulani fulani na fulani. Wanawake watanielewa, lakini wanaume hawatanielewa. Kwa mimi mwanamke nakwambia usimpime mwanamume yote kwa material things, hata kama hawana uwezo wa kukupa na sasa hivi, mwakani ana uwezo wa kukupatia na zaidi ya vile ambavyo unataka kupatia. Subscribe, tuonane Jumatatu.